If you spend 2 million to build a house because you fear paying rent of 20,000, that's a mistake. Because even that 2 million, if you put it somewhere, it can give you 6 million. And you invest in business, even in treasury bonds. If you're so lazy that you can't do this kind of business people are doing, you will get more money. So if you find yourself in a mistake, find yourself how you can come out of it. You are still too young. Don't hold something for 20 years because you fear it. No. If you feel I can sell this house and you can get good money, please sell it yesterday. Go rent. Keep that money somewhere. In fact, they will start calling you a millionaire right from the time. So as young as you are today, make the prudent decision. Kuwa mchoyo kidogo na pesa. Wacha kuwa tu mtu uko na roho rahisi sana. Weka pesa yako kidogo. Let you have that money little. Save it. By the time, if it is 601 million, by the time you have it, you have maybe 6 million or 3 million. You can take maybe 600,000, go build your parents, make them comfortable, and here you have about 2 point something to start something worthwhile to do. Sustain them, sustain yourself, and grow your finances. So as young as you are today, make a decision. Reckless spending, reckless investment, reckless things which you are doing that is not consistent with your vision, not consistent with monetary growth, avoid them.
We need to know, are we under primary school? Are we under secondary school? Or we are an independent institution? Let it be tabled on a bill. We need to see ourselves as teachers or an independent institution. Propose a bill at the parliament. Make it known that junior school teachers are separate institution or we are the head teachers.
Kuna mambo mengi ambayo tunaweza kwenda kubadilisha ili walimu wetu waweze kufanya kazi mahali pazuri na wawe na environment nzuri ya kuweza kufanyia watu kazi. Haiwezekani, haiwezekani tuwe tuko na pesa za NGCDF, tunalipia watoto basari, tunakwenda kujenga mijengo ya shule and the teachers are not motivated at their workplace. Haiwezekani, haiwezekani. Na mimi nataka ieleweke, si mnanijua mimi ni mtoto wa baba. Hata kama ni mtoto wa baba, lakini lazima ukweli tuseme. Sisi tunasema hivi, tumeingia katika broad based government, lakini haimaanishi ni kwamba tufunge midomo yetu. It doesn't mean that. Kama tumeingia katika broad based government, this is the best opportunity ya kuweza kupeleka malalamishi na mashtaka ya watu wetu ili yaweze kusikilizwa. Our work in parliament is representation. Sisi hatujakwenda pale kujipeleka, tumekwenda pale kupeleka sauti za watu wetu. Kwa hivyo kama hii broad based, if it is to work, let it work kama sisi tunapeleka hoja za wananchi wetu. Na wale ambao wako katika broad based wasisikie vibaya sisi tukiongea ule ukweli wenye ambao uko huku ground, kwa sababu kweli sisi lazima tutafanya nini? Lazima tutasema. At the end of the day we are in politics, na politics ni numbers. Na hizi numbers sisi kuzipata ni lazima tuungane. Hawa ndio ni nguzo yetu, hawa ndio ni watu wetu. Sisi kura yangu mimi haiko kule katika bunge la kitaifa. Kura yangu mimi ina kina Kopolo, kina Karisa na kina nani hapa chini Malindi. So I am representing my people. So mambo ya broad based tuko hapo, lakini tuko hapo pia kwa sababu tuzungumze ule ukweli, na kama walimu wanaona hardship allowance hawapati, kutakuwa kuna makosa kwenda kusema kwamba walimu wanafinyiliwa. Na kama walimu wanalalamika kuhusu tax deductions zimezidi katika payslip yao, kwani kwenda kusema hivyo kutakuwa kuna shida kweli? We have to represent our people irregardless of the situation.
Endeleeni kushikana pamoja, na mimi nataka niwaombe, because comrade, if something you've learned something here, when these teachers ambao wako secondary school were presenting here, their appreciation even from the GSS corners. Lakini wakati wa GSS wakiongea, hawa jamaa wengine hawataki kushangilia wenzao. Mimi I want to appeal to you, dear teachers. The forces that join us together And you deserve to speak one voice, because what kills the other has the potential to finish the rest.
CBC now is providing an opportunity for our children to grow physically, not mentally. It is the only institution where a student has dropped out of school, yet they are still school going. CBC has failed, and CBC should be done away with. It is a very good curriculum, but not in Kenya. Let it be practiced elsewhere. So walimu, asanteni sana, nisizidi kutoka hapo, wanaweza ni abduct pale airport, lakini ni sawa tu, hakuna shi. Saizi tunaambiwa that mathematics is not a compulsory subject. Hata nyanya yangu ambaye ako 98 years old anajua kuhesabu pesa kwa sababu alienda akafanya hesabu. How do you make mathematics an optional subject if your intention is not bad?